Haya, tuingie katika meza ya spoti na Sunday Shomari. Mtazamaji, hatukuwa na mpango wote kuvalia tulivyovalia, wala hatuishi pamoja. Tumekutana hivi, labda ni ndugu mapacha. Sunday Shomari, una mengi ambayo najua umeandaa katika spoti na upo tayari kuyapakua, sio?
Bila shaka Bwire, niko standby kuyashusha na kuyapakua kama wanavyosema.
Nasubiri na mimi sasa ni mtazamaji. Twende kazi.
Bila shaka twende kazi na rangi zinazofanana. Haya, moja kwa moja mtazamaji, katika kona ya michezo. Michezo ni kwamba mabingwa watetezi Chelsea walipangiwa hii leo Ijumaa kucheza na mabingwa 13. Kocha wa Madrid Carlo Ancelotti yupo katika hali nzuri kabla ya kuanza kwa mashindano haya. Wana ndiye bingwa Olympic wa mwaka 2020 na mshindi wa medali ya dunia mara tatu katika michuano ya Decathlon. Haya basi, kutoka huko tunageukia kwingineko kwenye tennis. Mchezaji mkongwe Rafael Nadal ameitaka shirikisho hilo linaloandaa michuano ya tenis ya mchezo wa tenis wa kulipwa kwa upande wa wanaume ATP kupitia upya na kufanya maamuzi kuhusu tabia ya mchezaji uwanjani kufuatia tukio la kuvunja raketi uwanjani lililofanywa na mchezaji Kyrgios huko Indian Wells siku ya Alhamisi. Na muda mchache baadaye, baada ya kupeana mikono na Rafael Nadal kwenye eneo la wavu, Kyrgios alipiga tena raketi yake kwenye sakafu na raketi hiyo ilidunda na kuruka kabla ya kudondokea karibu na kijana anayeokota mipira. Nick Kyrgios aliyekasirika alitenda kitendo hicho, alijutia kitendo hicho alichofanya baada ya mechi, muda mfupi tu baada ya kupoteza mechi yake ya robo fainali dhidi ya Rafael Nadal huko Indian Wells siku ya Alhamisi. Baada ya kupeana mikono mwisho wa mchezo, Kyrgios alienda kwenye upande wake na kupiga raketi yake uwanjani. Iliruka na karibu ikamgonga mvulana aliyekuwa anaokota mipira aliyesimama nyuma ya uwanja. Nadal alimshinda Kyrgios kwa seti 7-6, 5-7, 6-4 na kutinga nusu fainali ambapo atacheza sasa na mwenzake Carlos Alcaraz. Kufikia hapo basi nigeuke na kusema nigeukie kwako mzee wa kazi Kenneth Bwire.
Sande, Unai Emery alikuwa Arsenali, akatimuliwa, akaenda Villarreal. Waliporudi katika lile kombe la Europa alitimua Arsenali kwa machungu. Ancelotti alikuwa Chelsea, umesema alitimuliwa, yupo Madrid. Anaweza kufanya aliyoyafanya Unai?
Wataalamu wanakuambia nani anayejua. Ngoma ya Chelsea kama wanavyosema ni ya watu wa defense wanajilinda. Lakini Real Madrid wakiwa na Benzema mashambulizi yao yanatisha kweli kweli. Nani alijua wangeweza kupata zile goli tatu na kushinda mechi ile dhidi ya PSG? Sasa basi inaonekana hapa kwa hakika finali hii, robo finali hii itakayochezwa kati ya hii miamba miwili Bwire, itakuwa ya aina yake, na Ancelotti anataka kufanya kitu.
Asante. Naam, mtazamaji, nakushukuru kwa muda wako kutazama Duniani Leo kwa leo. Weekend safi, weekend tulivu, hadi wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.